Kaunti ya Nyandarua imepiga hatua muhimu katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kukamilisha ujenzi wa mabweni mapya 31 ya biogas katika wadi ya Gathanji. Utekelezaji huu unafanyika chini ya mpango wa Financing Locally Led Climate Action unaolenga kuhimiza matumizi ya nishati safi, kupunguza utegemezi wa kuni na pia kulinda misitu kwa ng'ara.
Mpango wa Flaqo ni ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na kaunti, Benki ya Dunia pamoja na washirika wa maendeleo, ukilenga kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia suluhu endelevu zinazoongozwa na jamii. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mabweni haya mapya, Gavana wa kaunti ya Nyandarua Moses Kiarie Badilisha alisisitiza dhamira ya serikali yake kupanua upatikanaji wa nishati safi kwa wakazi wa kaunti nzima.
And for those people who live in dry lands, we are also drilling boreholes for them so that they can use the waters to do irrigation, to have enough food for their families, and also food for sale. Plus also, it's also good, going to reduce conflicts of water, where many people have resulted into wars due to scarcity of water.
Aidha, alibainisha kuwa miradi hiyo inalenga maeneo yaliyo karibu na misitu, ambapo uvunaji wa kuni kiholela unaendelea kuhatarisha mazingira.
We're going to reach several homes, and as we have discussed with them, they have agreed with us that now they have green energy which they can use healthily in their homes, and we have also agreed with them it's going to cut cost of buying firewoods and charcoal, and therefore it's also going to help even their children.
Bi Tabitha Wanjiru, mmoja wa walionufaika na mradi huo, alieleza manufaa makubwa aliyoyapata, ikiwemo kupunguza gharama za kuni na kuboresha afya ya familia kutoka kwa kupungua kwa moshi wa kuni.
And how this biogas has been of benefit to the school, to the community, to the workers, because number one, it has reduced the smoke from the kitchen. We do not now have smoke. Therefore, the health issues of the workers is already controlled, and we want to appreciate for that.
Hadi sasa miradi ya Flaqo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 136 itaendelezwa katika wadi zote 25 za kaunti ya Nyandarua. Katika wadi ya Gathanji na maeneo jirani, mabweni 66 ya biogas yanaendelea kujengwa na tayari yamenufaisha zaidi ya familia 100. Kaunti ya Nyandarua inalenga kuendeleza juhudi hizi za kuhakikisha usalama wa mazingira na kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia nishati safi na ya kurejesheka. Rael Makona, Runinga KU.